Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Hujambo na karibu. Hii ni Changsin Online Media na kipindi hewani ni Mezani Leo. Kama ilivyo ada, ndugu mtazamaji, kipindi chetu kinakupa fursa ya wewe kujifunza na kujua mambo mbalimbali yanayohusu jamii, vijana, wazee pamoja na mazingira. Na leo tuko na mgeni ambaye atakwenda kukujuza na utakwenda kujifunza vitu mbalimbali. Asitaki kuambia ni nani, nataka utulie hapo hapo kwenye runinga yako na uwe na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Basi tupate mapumziko mafupi na tukirudi moja kwa moja nitakujuza nani yuko leo na kipi utakwenda kujua na kujifunza kutoka kwake. Mimi ni Eva Philip, tukiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Rosies and Bite Bite Cave ambayo iko Morogoro mjini, mji kasoro bahari. Tupate mapumziko na baada ya muda mfupi tutarudi.
Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Kama nilivyokujuza toka mwanzo mtazamaji wetu kwamba leo tuko na mgeni hapa studio, utakwenda kujua na kujifunza vitu mbalimbali, yeye ni nani, anafanya nini na wewe amekuja kukujuza au kukufunza kitu gani. Karibu sana mgeni.
Asante sana, asante sana. Asante.
Kwa kifupi, watu wanataka kujua, watazamaji wanataka kujua wewe ni nani, unajihusisha na nini na vitu gani umekuja leo kuwaletea hapa studio.
Kwa majina mimi naitwa Abdallah, Abdallah Hassan Jayaga, hayo ndo majina yangu matatu ambayo nimepewa. Mimi ni makamu mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya Rally Tanzania Society, lakini pia ni engagement officer wa kampeni inayokwenda kwa jina la Kesho Tutachelewa.
Okay, makamu mwenyekiti, si ndio?
Naam, makamu Rally Tanzania Society.
Wa Rally. Okay. Sasa mimi pamoja na watazamaji nafikiri bado hatujakuelewa vizuri kwamba Rally ni kitu gani, mnajihusisha na vitu gani, mnafanya nini?
Naam. Rally Tanzania Society kwa historia fupi, Rally Tanzania Society ni jumuiya ya vijana kama nilivyosema hapo awali, ni jumuiya ya vijana ambao hawa vijana walipata nafasi ya kuweza kujitolea na shirika mama ambao tunaita Rally Tanzania. Kwa hiyo Rally Tanzania kila baada ya miezi mitatu huwa wanachukua vijana kutoka sehemu mbalimbali za nchi, wanapata fursa kwenda kujifunza nje kidogo ya maisha ambao wamezoea, haswa ni vijijini. Wanapata fursa ya kujua na kufanya maendeleo endelevu kwenye jamii. Lakini baada ya kumaliza muda wao wa miezi mitatu wanarudi nyumbani kwao. Baada ya hapo sasa huwa wanafanya shughuli mbalimbali. Kama tunavyofahamu, kama nilivyokuambia kwamba kila baada ya miezi mitatu kunakuwa na intake tofauti. Kwa hiyo hii ikatengeneza wimbi kubwa sana la vijana ambao wana shauku ya kuleta mabadiliko. Kwa hiyo baada ya muda tukaona kwamba kuna haja sasa ya kuendeleza kuwepo na ile nguvu ya vijana kuendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo tukaja na wazo waasisi au walozindua au waloibua hii Rally Tanzania Society, wakaja na wazo wa kusema kutengeneza jumuiya ya vijana ya Rally Tanzania. Kwa hawa ni vijana ambao awali walipata fursa ya kwenda kujitolea na shirika mama, lakini baada ya hapo tukatengeneza sasa jumuiya yetu ambayo inaitwa Rally Tanzania Society.
Okay. Kwa hiyo mmesema kwamba nyinyi mna kesho tutachelewa.
Yeah.
Kesho tutachelewa ni msemo, ni kampeni, ni kitu gani?
Kesho tutachelewa ni jina la kampeni. Kesho tutachelewa ni kampeni ambayo imelenga haswa kwenye masuala mazima ya mazingira, na kama tunavyoliona jina linasema kesho tutachelewa, kwamba hatuna safari ndefu zaidi ya kufanya kila kitu kinachowezekana leo. Kwa hiyo Kesho Tutachelewa ni kampeni ambayo imedisainiwa au imetengenezwa na vijana kwa 100% na ni vijana wa Kitanzania ambao walibahatika kukaa sehemu moja kwa pamoja, takriban vijana 29 au vijana tu walibahatika kukaa Morogoro, wakapata mafunzo. Baada ya kupata mafunzo wakaja na wazo, baada ya wazo wakatafuta mbinu ya namna gani kulifikisha wazo lao kwenye jamii, na ndipo wazo la Kesho Tutachelewa, kampeni ya mazingira ilipozaliwa. Kwa hiyo ni kampeni ambayo 100% imetengenezwa na vijana wa Kitanzania kuanzia wazo mpaka mfumo wake, mfumo ambao tunaona namna gani tunaweza kuwasilisha wazo. Yeah.
Okay, kama wewe ni makamu mwenyekiti, inamaanisha kwamba wapo wakubwa wako, si ndio?
Naam. Naam. Yeah.
Hao wakubwa ni vijana ambao na wao walichangia Hili jina la Kesho Tutachelewa kutokea, au ilikuwa ni vijana tu peke yao ambao walileta mawazo kwa wakubwa wenu, na wewe pia ukiwemo kama makamu, au na wewe pia ulikuwa ni mmoja wapo uliyetengeneza hili jina?
Uzuri sisi tunavyofanyaga kazi, hivi vyeo vya makamu mwenyekiti, kuna watu wanaitwa coordinators. Hivi ni vyeo tu ambavyo vipo, lakini kwenye uzalishaji wa wazo na namna gani wazo litaweza kuwafikia jamii, namna gani tunaweza tukafikisha ujumbe kwa jamii, kila mmoja wapo nikiwemo na mimi kati ya hao vijana 29 nilikuwepo. Tuliweza kukaa kwa takribani mwezi mmoja, tukaanza kwa mfumo wa kuwaza tu nini tutakifanya, ni nini jina litakuwaje na vitu vyote hivyo ndani ya mwezi mmoja. Kwa tukaja na wazo, tukaja na mfumo tutakaotumia kutekeleza hilo wazo na kufikisha ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo hakukuwa na mkubwa ndo labda aliamua peke yake, ila sisi wote tulifanya kazi kama team, tulifanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana ndani ya mwezi mmoja, na baada ya hapo sasa tukaja na jina la Kesho Tutachelewa, na tukaja na kampeni ya mazingira ambayo ina malengo yake ambayo tutapata fursa ya kuyazungumzia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Rally Tanzania Society, yani hapo kuna vitu viwili ambavyo bado sijaelewa vizuri, kwa sababu nyinyi mmebezi sana kwenye kuielimisha jamii juu ya mazingira, lakini inaitwa ni Rally Tanzania Society.
Naam. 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 Tanzania Society.
Ina maana mmejumuisha jamii pamoja na nchi. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba nyinyi mmebezi kwenye society peke yake au na nchi nzima.
Tunaposema Rally Tanzania Society, kama tulivyosema sisi tuko chini ya shirika mama ambayo ni Rally Tanzania. Rally Tanzania ni kama jina, na baadhi ya miradi ya Rally Tanzania inafanya kazi sehemu mbalimbali za Tanzania. Lakini nilisema hapo awali sisi tunachukua vijana kutoka sehemu tofauti za nchi, Arusha, katika kila kanda, na vijana wanakuja kwa pamoja kufanya miradi. Kwa hiyo tunaposema Rally Tanzania Society, manake society ni jumuiya, wale vijana. Kwa sisi tuna jumuiya yetu ya vijana ambao walishawahi kujitolea na Rally, na ndio maana tukapata jina la society. Lakini kwa sababu sisi tunatoka kwa shirika mama ambao ni Rally Tanzania, kwa hiyo tukasema sisi ni jumuiya ya lile shirika mama ambao ni Rally Tanzania.
Okay.
Yeah, na miradi yetu kama tunavyoiona inafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo ni miradi ambayo haiko sehemu moja, yani ni miradi ambayo inafanyika, malengo yake ni kufikia nchi nzima. Yeah.
Okay. Na hizi ndio t-shirt za sare ya kampuni
Yeah, hii ndo Rally ya, hii ni t-shirt ya Rally Tanzania Society, na hivi ndivyo inavyoandikwa, japo watu wengi sana wanakosea namna inavyoandikwa, lakini
ikiwemo na mimi. Pendeza sana.
asante sana, asante sana.
By the way, Rally Tanzania Society ina mchango gani katika jamii za Kitanzania? Ina mchango gani katika Tanzania nzima? Ina mchango gani katika taasisi ya mazingira kwa ujumla?
Rally Tanzania Society tumebahatika kufanya baadhi ya miradi kabla ya huu mradi wa Kesho Tutachelewa au hii kampeni yetu kubwa. Hapo awali tulikuwa na kampeni ambayo inafanana na hii kampeni ambayo ni ya mazingira nayo. Tulikuwa tumeipa jina la 50 million trees, miti milioni 50 Tanzania. Tulikuwa na dhamira ya kupanda miti milioni 50 Tanzania, na baada ya mafanikio makubwa ambayo tuliyapata kutoka kwenye ile kampeni ya awali, kilichokuja kufanyika tukapata miradi mingi. Tuna miradi ambayo inahusisha vijana, tunasema miradi ya mabadilishano au exchange program, ambayo hii miradi inawapa fursa vijana kuweza kusafiri sehemu tofauti, lakini pia kujifunza tamaduni, kujifunza mifumo ya maisha, na pia kutumia sasa ule ujuzi kwa kuweza kujinusuru wao na kunusuru jamii zinazowazunguka. Kwa tuna miradi mingine ukiacha hii Kesho Tutachelewa, tuna miradi ya exchange au miradi ya mabadilishano baina ya Tanzania, vijana wa Tanzania na vijana wa nchi nyingine. Na mwaka huu tulikuwa tunafanya exchange program au mradi wa mabadilishano baina ya Tanzania na watu wa Nepal na Nicaragua ambao ni nchi za Kimarekani, hizo ziko kwenye bara la Amerika. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo tunayo. Na labda nirudi kwenye swali lako la nini tunafanya kwenye jamii. Kwanza, kama tunavyoona, tunawapa fursa vijana. Vijana ni sehemu ya jamii. Kwa hiyo tunawapa fursa vijana kuweza kujifunza vitu vingi ambavyo huenda shule hatukupata nafasi ya kujifunza, kwa tunajifunza kwa mfumo mwingine, lakini pia tunajaribu kutengeneza vijana ambao wana maono ya baadaye kwenye maisha yao, vijana ambao wana shauku ya kuleta maendeleo kwenye nchi yao. Lakini pia ukiacha tu kuwafunza vijana, lakini pia tunafanya miradi ya aina ya Kesho Tutachelewa, au miradi ambayo inaenda moja kwa moja faida yake wanapata jamii. Kwa hiyo huu ndo mchango ambao sisi tumekuwa tukiutoa kwenye jamii, na tumekuwa tukitoa michango kwa mfumo wa elimu. Tumekuwa tukitoa michango kwa mfumo wa workshops au wa vijana wanakuja kujifunza. Tumekuwa tukitoa mchango kwenye jamii, namna gani watu wanatakiwa waweze kuishi na mazingira ambayo yanatuzunguka.
Na mtazamaji wa Chanskin Online Media, kipindi hewani ni Mezani Leo, na niko na mgeni ambaye ni makamu mwenyekiti kutoka katika shirika au taasisi ya Rally Tanzania Society. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea, bado tuko naye. Kwa hiyo usiondoke, kaa hapo hapo uwe na sisi mwanzo mpaka mwisho.
Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Tukiwa chini ya udhamini mkubwa kabisa na mnono wa Rosies and Super Bite unaopatikana mji kasoro bahari mkoani Morogoro. Kipindi hewani ni Mezani Leo na hii ni Chanskin Online Media. Niko bado na mgeni wetu yule yule kutoka katika taasisi ya
Right.
Rally Society, Rally Tanzania Society, si ndio eh?
Yeah.
Ni kwa nini mmechagua kufanya kubezi sana kwenye upande wa mazingira? Kama tunajua nimekuwa ni kama kanuni ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli ya kwamba hapa kazi tu, na yeye anazingatia sana kwa upande wa vijana.
Naam. Naam.
Na ukiangalia kuna ishu nyingi sana ambazo vijana wanaweza wakazifanya, kuna sekta za afya, kuna vitu vingi sana vya kufanya.
Yeah.
Sasa kwa nini nyinyi Rally kama Rally Tanzania mkachagua kubezi kwenye mazingira tu?
Asante sana. Kwanza tunafahamu kuna matatizo mengi na matatizo au tuseme changamoto. Tukisema matatizo kidogo ni changamoto tu ambazo zipo zinaweza zikatatulika endapo tukiwa na mifumo sahihi. Kwa hiyo kuchagua Kesho Tutachelewa au kuchagua kufanya mradi kwenye engo ya mazingira au kwenye upande wa mazingira, tulikuwa na sababu. Kama tulivyosema, tulipata wasaa wa mwezi mmoja kujifunza. Kwa sisi kama vijana tulipopata ule wasaa wa kujifunza takribani mwezi mmoja, tulipokaa kwa pamoja kama team, tulianza kujifunza kabla hatujasema tutafanya mradi wa mazingira. Kwa tukajaribu kusoma taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali. Baada ya kusoma taarifa, ikatusaidia sisi sasa kuchambua zile taarifa na kupata nini hasa tunataka tukizungumzie au tukifanyie campaign. Kwa hiyo tukaja tukabaini kwamba kuna upotevu mkubwa sana wa misitu Tanzania, na nikikwambia takwimu ambazo zimeonyeshwa na watu wa takwimu Tanzania, utashtushwa kwa idadi ya miti tunayoipoteza Tanzania, na watu wala hawashtuki kwamba ni tatizo kama watu wanavyoshtuka wakisikia matatizo ya afya, matatizo ya watu kutokuwa na ajira. Kwa ni tatizo linazidi kuwa kubwa kwa sababu watu wanaliona haliwagusi moja kwa moja, haliwagusi moja kwa moja kwenye maisha yao. Kwa hiyo tukasema sisi kama vijana tulibebe hili na tuanze kulifanyia kazi. Kwa uchache.
Nyingi sana. Tumeona vijana wengi wakijiajiri katika masuala ya utunzaji wa mazingira, watu wakianzisha vitaru vya miti, watu wanauza miche, watu wamekuwa wakibadilisha taka kuwa malighafi, watu wamekuwa sasa hivi kuna mikaa inatengenezwa kupitia makaratasi na mabaki ya uchafu ambayo tunayatupa kila siku. Lakini pia misitu inaweza ikawa shamba, sio kwa kukata miti. Kuna kilimo kinaitwa kilimo cha nyuki, watu wanalima kwenye misitu. Kwa hiyo unahitaji misitu iweze kupata nyuki na kuvuna asali. Kwa kama watu wataangalia kwa jicho la tatu na la nne nini kinaweza kufanyika kwenye misitu na mazingira kwa ujumla, basi tunaweza tukaendelea kupiga hatua kwenye masuala mazima ya kiuchumi na kufikia lengo ambalo huenda serikali na mtu mmoja mmoja wanahitaji kufikia.
Basi Mungu awabariki sana. Tukiwa tunaelekea ukingoni, mwisho kabisa wa kipindi chetu, watazamaji wanatamani, kuna wengine bado hawajafahamu kwamba wanaweza wakapata vipi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia una jambo gani la mwisho au neno la kuambia watu wanaokutazama sasa hivi, vijana wenzako, watu wengine ambao na wenyewe wanatamani kujikita katika sekta ya mazingira?
Asante sana. Sawa, nichukue walau dakika moja kusema kwamba kwanza, kijana hujachelewa ambaye unanisikiliza au unaniangalia hapa kupitia online TV, hujachelewa kabisa. Kampeni yetu inakupa fursa ya kuwa sehemu kubwa ya mabadiliko ambayo sisi kama vijana tunahitaji kuyaona Tanzania. Kama unatumia smartphone sasa hivi, ingia kwenye page ya Rally Tanzania Society kwenye ukurasa wa Instagram, search Rally Tanzania Society, utakutana na link au utakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuweza kuahidi au kuwa sehemu ya kampeni hii. Lakini pia unaweza kwenda kwenye mtandao wa Facebook vile vile ukatafuta Rally Tanzania Society. Lakini ukipata changamoto unaweza kunifikia mimi moja kwa moja kwa kupitia namba za simu 0712 82 22 47. Nipigie wakati wa kazi, nitakusaidia kuweza kuwa sehemu ya mabadiliko ambayo sisi kama vijana tunatamani kuyaona. Basi kwa kumaliza, niwaambie kwamba mazingira ndo kila kitu ambacho tunakitamani, na kumbuka siku zote mazingira hayahitaji watu, ila watu wanahitaji mazingira. Kwa hiyo hivyo tuyatunze sasa, kwani kesho tutachelewa. Asante.
Asante sana, asante sana sana sana, karibu tena.
Asante sana.
Basi leo nilikuwa na yeye makamu mwenyekiti kutoka katika taasisi ya Rally Tanzania Society ambayo imejikita na kampeni yao ya tutachelewa kesho, kesho tutachelewa, ambayo wao wamejikita kwenye sekta au engo ya utunzaji wa mazingira.
Kesho tutachelewa.
Asante sana, nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye umekuwa na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi cha Mezani Leo. Nikushukuru sana, lakini pia wadhamini wetu ambao ni Rosis pamoja na Superbite Cafe, lakini man behind the camera Langsam Plain au Brigadier Brand pamoja na Alois, asanteni sana, na nikushukuru wewe msikilizaji. Tukutane tena siku nyingine. Mimi ni Eva Philip, asante kwa sasa na kwa heri.